Mama ndo anamjua baba. Mimi mwenyewe mwanangu ana baba sita.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV.
Myra, hapa Mama Myra, mambo vipi?
Kama kawa ndugu zangu.
Are you good?
Very good, very fine.
Umependeza.
Nashukuru sana, ni lazima hiyo.
Ni lazima.
Yaani hiyo ni muhimu kwa mwanamke yote mjini.
We.
Lazima upendeze, mengine utajua huko.
Mengine utajua huko.
Wewe riziki iko mguuni.
Okay, sawa. Bwana, tuanze kwanza. Mwezi huu wa 12 tumeona congratulations zimekuwa nyingi sana. Tumeona Juma kaposti, Mama Myra kavaa joho. Mama Myra, ulikuwa unasoma?
Kwani nyie mjui mimi nasomaga?
Ah, Mama Myra tulikuwa hatujui.
Nimehitimu. Mbona mimi wanachuo wenzangu wengi nakutana nao Elements, nakutana nao Kidimbwi, I meet them at Maison and everywhere.
We. Okay. Mama Myra alikuwa anasomea nini?
Kula bata na kuishi na watu.
Kwa umehitimu?
Nimehitimu matatizo, nimehitimu na degree ya kutokukaa vibaya, na masters ya kuishi na watu, na PhD ya kukwazwa na kuwakwaza back.
Okay. Okay.
That is experience. Na nahisi nahitaji jio. Kwa lazima ni we, maisha ni elimu tosha, ni shule.
Okay. Kwa zile comments za mashabiki zako ambao wanasema asome nini wewe bwana, huyu amesomea tu kuchamba watu, zina ukweli ndani yake.
Wako sawa. Sasa unataka kuwajibu nini? Wako sawa na wakasomea kuchamba watu kama rahisi.
Okay.
Kuna watu ukiwachamba wanalia wanajaza beseni.
Uh-huh.
Hivi unajua hiyo ni shule?
Eh.
Mimi hapa ndo mwalimu wao na kilanja mkuu. Yaani kuna mtu nikitajaga tu nikiingia live kuna mtu anakwambia Gigi jana we meet we had a fight, please usinitaje kwenye live yako.
Uh-huh.
So you know like I'm me, so wewe hujui hapo tena tumehitimu, yeah.
Hawamjui Gigi yukoje. Sawa.
Hawataki kunijua sana.
Sawa. Gigi, mimi natamani kujua kitu kimoja. Nakumbuka juzi umeposti kwenye Insta story yako ukiwa unazungumzia wamama watu wazima ambao unakutana nao kwenye sehemu za starehe.
Ndio watu wazima ovyo.
Ni nani ambaye umekutana naye kafikia hatua ukaamua kumsema vile?
Hata hawajulikani wewe naye, unafikiri wana majina wote.
Uh-huh.
Unakuta tu mtu mjui, lakini yani ukimwangalia unaona kabisa yule ni mzee. Yaani umri wa mamangu. Lakini vivazi alivyovivaa kama Gigi Money, anavyo act na yeye, anawakonyeza watoto wadogo. Unakuta mtu ana matongo tongo akikonyeza vinabinya, vinaminya. Sasa kama usitulie nyumbani ukalea familia. Unajua watu hawajui, tuthamini wadudu na wanyama. Ukijiona umri umeenda, weka tu nyumbani, pata haja kubwa, kunya, usaidie mende waishi.
Okay.
You know, you just come as to kumaliza breeze, unamaliza pumzi. Club watu wanahitajika peace kali, watoto wadogo, wasichana kama sisi.
Kama Gigi. Uh-huh.
Watu kujifananisha mimi na huyo mama namuongelea. Umemuona makunyanzi?
Sijamuona shoga yangu.
Ukipuliza poda inapukutika pu.
We.
Uf. So like kuna umri wa kula bata, kuna umri wa kumuomba kurudi kwa Mungu.
Uh-huh.
Kuna umri ukijiona hutaki kuzeeka na una hela basi. Maana uzee ni upo, niliumba Mungu. Kama hutaki kuzeeka bishana na Mungu, na hiyo ni hela sasa. Surgery, mambo kunyosha ngozi, Zari unakuwa Zarina fulani, watoto wakubwa, ila ukitembea sasa boyfriend wako kumbe mwanae.
Eh. Okay. Sawa, speaking of that, ukimaanisha kuna wasanii wengi ambao wameshakuwa wazee ila surgery ndio zinafanya wanaonekana watoto.
Ni vizuri kama wamefanya hivyo hapo unahisi wewe pia. Ni vizuri sana kwa sababu mimi sijui. Na wapongeza sana. Kwa sababu nisikwambie ukweli au nisikwambie uongo. Ku keep up na sanaa, ku keep up na fame. Inabidi pia mashabiki nyinyi hapo nyinyi, mtu thamini, mtu support, mtu heshimu sana. Umaarufu ni kazi, kuvaa nywele mpya. Sijui nikitokea watu watanionaje. Kuna mtu atoka kitenge chake na kilemba, bibi ana habari, Mwajuma utamwambia nini, Mwantumu utamwambia aogi. Ila mimi nikinuka hata kwa hata kama nimeoga bro, ni stress kwa Instagram, you know. So you need to respect the OGs. Watu heshimu tu.
Okay. Sawa.
Imani, unauzungumziaje uzinduzi wa album ya Jux na pia ukaribu wako na Jux?
Ndio uzungumzaji na ndo naingia wewe naye.
Ukaribu wako na
Tukitoka tufanye tena interview. Ukaribu wangu ni pambe, nampigia muda wote na utaka kuliko mpenzi wake. Yeah, friend with benefits.
We.
Jux is OG, is a man is sweet.
Sawa, Mama Myra, mimi nilitegemea leo kumuona Cray umekuja naye.
Yeye nimekuja naye ndo kanishusha kaenda.
Yuko wapi? Ah.
Yaani sikize niwaambie, msikalili maisha.
Okay.
Maisha yanaenda 23 huu mwezi wa mwisho. Life inaenda kubadilika zaidi. Yaani Gigi ni mpya na vingi vinakuja. Tegemea yajayo. Mama Mike Senzo Belesi na ndondokea na ogopa. Ooh, utanipa rage.
Pole, pole, pole.
Maana midomo mingine ipigi mswaki Mike zenu. Okay.
Pole. Shushani mic chini jamani. Mama Myra akashasema mic zetu, midomo mingine tunao waoji.
Nisaidieni haraka niondoke pia.
Ah, pigaga mswaki. Sawa, Mama Myra, mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Inakuchukua muda gani kuanza kuzungumzia watu? Ni kwamba ukishakutana na mtu, yaani ukishakutana naye au
Sekunde. Hi? Mimi hata ukitaka nguchambe sekunde. Yaani sikufikiri. No, I'm a mindset. My mindset is Is fast. Yani mimi I can read people. They can read me kwa sababu mimi na act like crazy, but I'm very smart person. You need to know that. Naweza kudili na dunia. Unamjua mane wewe? So umesikia? Yaani naweza kudili na mtu aliongea, kudili na wewe, kudili na kila mtu at the same time. Kudili na mtoto, kudili na mabwana, kudili na mababa zenu, kudili na kila mtu na mama zetu pia. So it's like it's creativity, it's Mungu. Kuna wasanii walioaswa na kuna Mungu alowachagua, ndo sisi. Tuimbe, tusiimbe, tujambe, tunye, tukojoe, si tupo tu, tutaishi na mtaendelea kutuona mpaka tufe.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unatembea na mabouncer, sasa hivi naona bouncer yuko pembeni pale.
Na muda uniruhusu kuwepo. Yaani hapo ukimruhusu anakutia ngumi, nimwambie. Nimwambie ngonyeshe kama wewe ni bodyguard.
Gigy Money sasa hivi anavimba, ana mabouncer sasa hivi, ana hela sana.
Nguo zako zenyewe zimekuchangia. Uone nguo zako zilivyokupiga zinakuzomea. Eti nitakuchangia.
Gigi.
Akikunyanyua bega wewe huna maisha. Kesho Muhimbili.
Hana.
Eh.
Okay, sawa. Gigi, mimi natamani kufahamu kitu hichi hapa. Tumeona kuna posti ya mzazi mwenzio ameongeza mke wa pili.
Yupi? Wow, jamani maisha haya.
Ehe, neno lako hapa kati. Maisha yamekuwa mazuri.
Mimi naona wangu nahusika vipi?
Unampa hata pongezi Gigi ya kuongeza mke wa pili.
Ya nini sasa? Hapana, nitampongeza kitu mahela huduma. Hizo za kwake.
Unataka kutuambia mpaka sasa hivi hakuna huduma yoyote anaitoa?
Yaani sasa usiingie kwenye maisha yangu. Mimi I'm okay, sijai kuomba child support. Wanawake tuloweza. Kuna watoto wa mjini afu kuna sisi wenye mji.
Ehe.
Si umeelewa? Wao wanaokuja ndio mtoto wa mjini umekuja. Sisi wenye mji hatuna habari za kuomba child support tena.
Aha.
Anasapotiwa na wanaume walioweza.
Okay.
He, unamjua matajiri na waishi na mimi. Kina Johnny wote wale. Navaa tu mawigi na maana mwanangu anaishi maisha magumu.
Okay.
Hata wewe utanipiga makofi.
Ah, ndugu yangu.
No, my daughter, she's very okay. Hahitaji daddy, hanaye daddy. Ila kuhusu child support, she don't want to. I support her so much, I beg.
Okay.
Na amehitimu juzi hizo kama mimi maila kana kavaa jondo, maana mimi nilitafuta. Kanizidi. Yeah, so waoane.
Kwa Maira kavaa joo naye ndo ukatafuta joo.
Jibu lako ni kwamba waoane na nampongeza sana na wanawake wote ni heri hiyo. Si mke wa pili wao? Eh, heri, ila mimi siolewi.
Uelewi.
Hivyo.
Ah, mama Maira bwana.
Mimi Kristo ndo yangu kanisani afu ni milele. Milele, I can't do milele thing right now.
Ah ah.
Milele thing should wait for me.
Ah ah.
I have to enjoy my life and my wigs for me.
Ah ah.
Kusuka nywele tano kumpikia mtu uji and malaria yake yao yangu nehi jaogi.
Ah ah.
Let's enjoy, I'm too young for marriage, yo.
Sawa, Mama Maira, mimi natamani utoe maoni yako kwenye hili hapa. Kuna watu walimuattack sana Hamisa kuhusiana walikuwa wanamzungumzia kuhusiana na mtoto baba na nini na nini.
Kuhusu kabla hujaniuliza swali sitaki kujua. Mimi ni chawa Hamisa.
Hapana.
Mimi ni umeniona mimi ushaniona Hamisa ni vipi?
Maoni yako.
Mimi ni shoga yangu tu kama wasanii wengine.
Okay.
Ah, maisha ya mtu babu.
Yaani kwa sababu ya wewe mwenyewe unalea mtoto peke yako.
Sijui siri ya mama. Mama ndo anamjua baba. Mimi mwenyewe mwanangu ana baba sita. Na wote wanatuma huduma na uambii kitu, so you don't have question, bye.
Ehe.
Unamjua matajiri na waishi na mimi. Kina Johnny wote wale. Navaa tu mawigi na maana mwanangu anaishi maisha magumu.
Okay.
Hata wewe utanipiga makofi.
Ah, ndugu yangu.
No, my daughter, she's very okay. Hahitaji daddy, hanaye daddy. Ila kuhusu child support, she don't want to. I support her so much, I beg.
Okay.
Na amehitimu juzi hizo kama mimi maila kana kavaa jondo, maana mimi nilitafuta. Kanizidi. Yeah, so waoane.
Kwa Maira kavaa joo naye ndo ukatafuta joo.
Jibu lako ni kwamba waoane na nampongeza sana na wanawake wote ni heri hiyo. Si mke wa pili wao? Eh, heri, ila mimi siolewi.
Uelewi.
Hivyo.
Ah, mama Maira bwana.
Mimi Kristo ndo yangu kanisani afu ni milele. Milele, I can't do milele thing right now.
Ah ah.
Milele thing should wait for me.
Ah ah.
I have to enjoy my life and my wigs for me.
Ah ah.
Kusuka nywele tano kumpikia mtu uji and malaria yake yao yangu nehi jaogi.
Ah ah.
Let's enjoy, I'm too young for marriage, yo.
Sawa, Mama Maira, mimi natamani utoe maoni yako kwenye hili hapa. Kuna watu walimuattack sana Hamisa kuhusiana walikuwa wanamzungumzia kuhusiana na mtoto baba na nini na nini.
Kuhusu kabla hujaniuliza swali sitaki kujua. Mimi ni chawa Hamisa.
Hapana.
Mimi ni umeniona mimi ushaniona Hamisa ni vipi?
Maoni yako.
Mimi ni shoga yangu tu kama wasanii wengine.
Okay.
Ah, maisha ya mtu babu.
Yaani kwa sababu ya wewe mwenyewe unalea mtoto peke yako.
Sijui siri ya mama. Mama ndo anamjua baba. Mimi mwenyewe.